Mtu anaswali sio malengo apate akhira, anaswali malengo apate dunia. Haitafuti akhira kwa sababu ya kutenda dunia, la. Ukimuona akitembea kichwa amekiinamisha chini, shekhe. Ukimuona shekhe kwa macho yako mawili, hata kutembea kama vile hawezi. Amejifunga kisawasawa, amevaa kanzu nzuri, joho safi, kilemba, anapendeza. Wakitajwa watu waaminifu katika jamii, kwenye kijiji au mtaa, yeye ni mmojawapo. Ittakhadha sitrallahi dhari'atan ila almasiya, vazi la kimungu ndilo alilolivaa, watu wakimuona, masha Allah, kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiroho, shekhe, kilemba kikubwa, joho kubwa, lakini kumbe ameficha uongo, ameficha, si hivyo anavyoonekana. Ittakhadha satra llahi dhari'atan ila almasiya. Unaidhulumu nafsi yako. Wewe unasema unamwamini Mungu na Mungu huyo huyo unamkosea, hapo umeidhulumu nafsi yako. Huo ni uongo wa nafsi yako. Uhuru huo ni min absha'il hurriyat. Yoyote ambaye anamkosea Mungu akaona anao uhuru wa kumkosea Mungu akiwa peke yake, huyo bado hajakuwa huru. Huyo ni abdu shaitan, ni mja wa shetani huyo.